Siku ya leo tutakuwa tunatazama viashiria vitakavyokusaidia kujua kesho yako ina upinzani. Viashiria vitakavyokusaidia kujua kesho yako ina upinzani kwenye ulimwengu wa roho. Tukisema ina upinzani, maana yake kuna mapambano yanayoendelea, kuna vita zinazoendelea, kuna roho zinazoshindana kuhakikisha vitu havitokei. Kwa hiyo kiashiria cha kwanza ambacho kitakusaidia kujua, na hii inaweza ikawa kwenye level ya mtu binafsi, inaweza ikawa kwenye level ya familia ikimaanisha ndoa, inaweza ikawa kwenye level ya taasisi. Viko viashiria vitakavyokusaidia kujua kesho, wakati ulioko mbele una upinzani mkali. Kiashiria cha kwanza kabisa ni kupoteza maono. Kupoteza maono juu ya wakati ulioko mbele yenu. Kwa kama uko peke yako, kupoteza maono juu ya wakati ulioko mbele yako. Ghafla hauna tena unachokiona. Ghafla hakuna tena unachokifikiri kuhusiana na muda ulioko mbele. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile ya 29 na ule mstari wa 18, Mithali 19:18, Biblia inasema kwenye ule mstari, sorry, ni Mithali 29 ule mstari wa 18. Unaposoma kwenye ule mstari wa 18 anasema pasipo maono. Neno pasipo maana yake kama hayapo. Kwa hiyo anasema pasipo maono, pasipo maono, pasipo maono, kama maono hayapo, ndio maana yake. Kwa anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kama maono hayapo, watu wanaacha kujizuia. Sasa ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema without vision people perish. Maana yake kama maono hamna, watu wanaangamia. Kama maono hamna, watu wanaingia hasara. Kama maono hamna, watu hawatakuwa, watu hawatastawi, watu hawataongezeka. Kinachosaidia, kinachowezesha kukua, kustawi, kuchanua, kwenda kwa spidi iliyokusudiwa ni maono. Picha ambayo Mungu anaiweka ndani ya moyo wako kuhusiana na kesho. Moto ambao Mungu anauwasha ndani yako kuhusiana na kesho. Hicho ndio kinachosababisha spidi. Hicho ndicho kinachosababisha hatua. Hicho ndio kinachosababisha kuongezeka. Hicho ndio kinachosababisha kukua. Ule moto ulioko ndani, ule moto ulioko ndani ya mtu, ndani ya mtu, kinachosababisha huyu mtu aweze kwenda kwa spidi Mungu aliyoikusudia, kinachosababisha huyu mtu aweze kufika mahali Mungu anapotaka ni ule msukumo ambao Mungu anauachilia ndani ya huyu mtu.
kulingana na mahali anakoelekea. Ile passion, ile desire, ile hamu ambayo Mungu anaiweka ndani ya mtu. Kwa kitu gani kinachotokea? Ibilisi akishapeleka mashambulizi kwenye kesho yako, cha kwanza anachoondoa, anaondoa hiyo hamu, anaondoa huo msukumo. Kwa hiyo mtu unakuwepo tu, unakuwepo tu, hauoni tena kama unahitaji hiyo spidi, hauoni tena kama unahitaji hizo hatua, hauoni tena kama unahitaji kufika huko, hauoni. Kwa hiyo ghafla unaibiwa hatua zako, unaibiwa. Na ndio maana utaona maandiko yakisema kwenye ile Isaya sura ya 35, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, jipeni moyo. Kwa nini? Kwa sababu mikono imetiwa udhaifu, na mikono ndio mlango wa baraka za mtu. Kwa nini miguu imekuwa dhaifu? Kivipi? Magoti yamelegea. Nini maana ya magoti kulegea? Maana yake utayari umeibiwa. Kuna watu ambao haelewi, lakini hana utayari. Hana utayari tena wa mwaka huu. Hana. Sasa mwaka jana yalikuwa hayo hayo. Kwa utayari wameiba. Sidhani tena kama hii biashara inawezekana mwaka huu. Sidhani kama tutainuka mwaka huu. Sijui kama itafanikiwa tena. Nini kimeibiwa? Utayari. Kwa hiyo ishara mojawapo itakayokusaidia kujua, ishara mojawapo itakayokusaidia kujua nini? Ishara itakayokusaidia kujua kesho yako ina upinzani, unapoteza maono, unapoteza msukumo, unapoteza dhamira, unapoteza kule ndani. Na Biblia inasema maono yasipokuwepo, kinachofuata ni nini? Ni maangamizi. Without vision people perish. Kama maono hamna, hamna kustawi. Kama maono hamna, hamna kukua. Kama maono hamna, hamna kuongezeka. Kama maono hamna, hamna kuchanua. Na ndio maana mtoto anapokuwa darasa la 6, wazazi wanaanza kuwaza shule ya form 1. Biblia inaposema leteni hoja zenye nguvu, maana yake Mungu anataka upeleke mipango. Mungu anataka upeleke malengo. Una malengo gani mwaka huu? Unatamani kuona Mungu anakupeleka wapi? Unatamani kuona nini kinatokea kwa mtoto wako? Unatamani kuona nini kinatokea kwa mke wako? Nini kinatokea kwa mume wako? Unatamani kuona nini kinatokea kwenye biashara yako? Kama maono hayapo, mwaka ukiisha, usimlaumu Mungu. Usimlaumu Mungu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa lile neno anaposema pasipo maono watu huacha kujizuia. Maono ndiyo yanayosababisha, maono ndiyo yanayosababisha discipline, nidhamu. Mwaka huu nataka kuona hiki kitu kinatokea. Okay, kinatokeaje? Najua mwaka jana kilikuwa kina upinzani mkubwa, au kulingana na jinsi Mungu alivyoniletea hili wazo linahitaji maombi, hili wazo linahitaji kuachilia sadaka, hili wazo linahitaji kujitenga. Kwa hiyo kinachokupa discipline ya kufunga, kinachokupa discipline ya kuachilia sadaka, kinachokupa discipline ya kuutafuta uso wa Mungu ni nini? Maono ulionayo. Mtu anakuuliza, hela yote hiyo unapeleka sadaka? Sasa ndio. Uko serious wewe? Kabisa.
Anauliza kwa sababu anaona ni kitu kisichowezekana, lakini sio kwamba kwako kinawezekana. Hata kwako hakiwezekani kama kwake, isipokuwa wewe una nini? Una maono. Kwa kinachowatofautisha nyie ni nini? Ni maono ambayo wewe unayo, ndio kinachowatofautisha. Umesema una maombi ya kufunga siku 21. Kweli? Siku zote 21 hutakula. Siku zote 21 sintakula. Sintakula mchana, sintakula asubuhi, labda nitakula jioni. Unawezaje kitu cha namna hii? Nina maono. Kuna picha Mungu ameiweka huku ndani yangu. Kuna kitu nataka kuona kinazaliwa mwaka huu. Kuna kitu nataka kuona kinatokea mwaka huu. Kuna jambo nataka liwe halisi kwangu. Hicho ninachokiona ndio kinachosababisha nijizuie. Ndio kinachosababisha nijizuie. Kwa hiyo kama hakuna ninachokiona, siwezi kujizuia. Kama hakuna ninachokiendea, siwezi kujizuia. Kwa hiyo kinachosababisha wakati wengine wanalala mimi nisilale ni kwa sababu kuna kitu mimi ninakiona wengine hawakioni. Kinachosababisha niwe na maombi ya siku 7 ya kung'ang'ana na Mungu kila siku saa 9 usiku ni kwa sababu kuna kitu mimi ninakiona wengine hawakioni. Kwa hiyo siwezi kuishi maisha yao. Siwezi kuishi maisha yao. Hata Mungu alikuwa na maono ya kumleta Yesu wake duniani. Kaangalia kilichotokea. Kuna watu maisha yao hayakuwa mepesi. Kuna watu maisha yao hayakuwa mepesi. Isaya alianza kuzungumza hizo habari miaka 500 kabla Yesu hajaja. Tumepewa mtoto mwanamume. Kwa hiyo walianza manabii. Manabii wakawa wanaelezea ile vision ya Mungu. Wakawa wanaelezea yale maono ya Mungu. Kwa nani? Kwa dunia. Kuna mtoto anakuja, mtoto mwanamume. Uwezo wa kifalme utakuwa kwenye mabega yake. Ataitwa mfalme wa amani, ataitwa mshauri wa ajabu. Wale manabii walianza. Kwa hiyo manabii wakawa wanaelezea, wanaelezea, wanaelezea. Manabii wengine wanaombea. Ikaenda hivyo miaka 400. Ilipofika miaka 100 kabla hicho kitu kinatakiwa kuwa halisi, ilibidi Mungu atengeneze watu physically kabisa ambao maisha yao ilibidi yawe tofauti na maisha ya watu wengine. Mtu wa kwanza ambaye tunamuona kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 2 anaitwa Mzee Simeoni. Biblia inasema yule baba alikuwa mwenye haki, alikuwa mcha Mungu na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Siku zote yuko hekaluni akimwomba Mungu. Na maandiko yanasema alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu kwamba hataona mauti. Nataka uone lile neno ameonywa, ameonywa na Roho Mtakatifu. Usio unapita pale, wewe unakaa hapo kidogo. Alikuwa ameonywa. Unaelewa maana ya kuonywa? Tafsiri nyepesi ni kwamba alikuwa amepewa kazi maalum ya kushughulika nayo. Alikuwa amepewa kazi maalum ya kuhangaika nayo. Kazi aliyokuwa amepewa ni nini? Kuna vision ya mbinguni, kuna maono ya mbinguni yanatakiwa kutimia wapi? Duniani. Kwa hiyo Simeoni, hautakufa. Usifikiri kuhusu kifo kabla hujamuona mtoto. Ile kwamba haujamuona mtoto, hakikisha ile kwamba hujamuona mtoto, hakikisha unaomba. Hakikisha unaomba. Achana na malengo yako ya kupumzika, kwa sababu Simeoni alikuwa na malengo ya kupumzika. Anataka kuondoka. Anamwambia Mungu, nimeishi, umenipa maisha, ninakushukuru. Kuna watu wanaogopa kufa wakati kuna watu wengine wanatamani kuondoka. Halo. Bwana akupe maisha mpaka wewe mwenyewe umwambie Baba, nataka kupumzika. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Huyu baba alikuwa amepewa maisha mpaka yeye mwenyewe anatamani kufanya nini? Mpaka yeye mwenyewe anatamani kupumzika. Kwa hiyo ikabidi wakubaliane na Mungu. Mbingu inamwambia tuna maono. Mna maono gani? Maono tulionayo ni kuhakikisha neno anafanyika mwili. Lakini neno hawezi kufanyika mwili mpaka aweko mtu wa kushikilia hicho kitu kwenye nini? Kwenye maombi. Upinzani uliopo sio upinzani mwepesi. Kuzimu wanajua anakuja kuleta mapinduzi, wanafahamu. Kwa hiyo wataanza hila asubuhi, kwa lazima aweko mtu wa kuomba. Sasa angalia, hayo ni maono ya mbinguni. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na kwa sababu ni maono ya mbinguni, yanalazimisha maisha ya watu wengine duniani yawe tofauti. Kwa hiyo Simeon ana kazi moja tu, kuomba. Anaombea nini? Yesu azaliwe kama ilivyoandikwa, kusudi la Mungu litokee kama lilivyokusudiwa, bila kuwepo kwa upinzani wa aina yoyote. Ndio kazi yake. Ndio kazi yake. Kwa hiyo kabadilishiwa mpaka staili ya maisha, kabadilishiwa mpaka mifumo yake, kabadilishiwa kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu ya maono ya mbinguni. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mtume Paulo siku moja alipokuwa akijieleza kwa kiongozi mmoja aliyekuwepo nyakati zile amekamatwa, alikuwa anamwambia yule kiongozi, anamwambia siku ya asi maono ya wapi? Ya mbinguni. Siku ya asi maono ya mbinguni. Ukiangalia maisha aliyokuwa anaishi hayakuwa maisha mepesi. Kwa nini? Kwa sababu lazima aingie gharama. Kuna kitu cha mbinguni kinatakiwa kufanya nini? Kuzaliwa. Kuna kitu cha mbinguni kinatakiwa kutokea. Kwa ukiangalia maisha ya Mtume Paulo hayawezi kuwa sawa na maisha ya mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu mbingu ina maono, inataka kuhakikisha hayo maono yanatokea. Lakini tunapozungumza habari za kuja kwa Yesu, hakuwa mzee Simeon peke yake. Biblia inazungumza habari ya mama mwingine aliyekuwa ni nabii mke. Maandiko yanasema alikuwa anaitwa Ana binti Fanueli. Yule mama, maandiko yanasema alikaa na mume wake miaka 7 tu baada ya uwana wake. Kwa kama aliolewa na miaka 20, maana yake alikaa na mume mpaka akiwa na miaka 27. Na baada ya hapo mume wake akafariki. Mume wake akafariki. Alafu Biblia inasema ni mjane wa miaka 84. Ni mjane wa miaka 84. Haondoki hekaluni. Kazi yake ni kufunga na kuomba. Haondoki hekaluni kwa miaka mingapi? 84. Ukasome kwenye kitabu cha Luka. Haondoki hekaluni. Kazi yake ni kufunga, kazi yake ni kuomba. Sasa angalia, hayo ni maono ya ufalme wa mbinguni yanayotakiwa kutimia wapi? Yanayotakiwa kutimia duniani. Yamekwenda yamesababisha mifumo fulani kwenye maisha ya watu kubadilika. Kama mbingu inakuwa na maono na inataka hayo maono yatimie, inalazimisha baadhi ya maisha ya watu huku duniani kubadilika. Sio zaidi sana wewe unapokuwa na maono kuhakikisha unajizuia kwenye baadhi ya vitu ili maono yako yaweze kufanya nini? Yaweze kutumia. Maana kama mbingu iko tayari kujizuia, wewe ni nani usijizuie? Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mbingu iko tayari kutengeneza mikakati, wewe ni nani? Mtu wa Mungu, wewe ni nani? Kwa kitu gani ninachotaka ukione? Ninachotaka ukione ni hiki. Ukitaka kujua mbele yako kuna upinzani, ukitaka kujua muda ulioko mbele yako una vita kubwa, cha kwanza unachoibiwa, cha kwanza kinachopotea ni maono. Ukiulizwa unaelekea wapi, hujui. Ukiulizwa unatarajia nini, hujui. Ukiulizwa unataka kuona nini kinatokea, hujui. Hujui. Kwa unakuwepo tu. Na ndio maana ni rahisi kusema kama Mungu ameamua atanipaga tu. Kwa hujui hata unataka akupe lini. Hujui hata unataka akupe lini.
Biblia inasema enyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya. Kutokumwacha akae kimya maana yake una kitu chako na kina time limit. Mungu lazima ufanye kabla ya mwezi wa 4. Ndio maana ya msimwache akae kimya. Mungu akija kwako akute mipango, akija kwako akute malengo, akija kwako akute kitu unachotaka kuona kinatakiwa kutokea. Mungu, mpango wangu ni huu. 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 Na njia zangu sio njia zako, mawazo yangu sio mawazo yako. Ninajua katika akili zangu za kibinadamu hili jambo ni gumu, lakini kwako najua ni jepesi. Kwangu najua kinaweza kisitokee katika namna ambavyo mimi nafikiri, lakini ninajua njia zako sio njia za kwangu. Ninaomba uingilie kati, ninaomba unitetee. Bwana Yesu, natamani kabla ya mwezi wa 6 niwe nimevuka hapa, niwe nimevuka hapa, niwe nimevuka hapa. Ninaomba unipe akili, ninaomba unisaidie kujua kitu cha kufanya, ninaomba unisaidie namna ninavyotakiwa kuomba, ninaomba unisaidie namna ninavyotakiwa kujishughulisha na hiki kitu. Hiyo maana yake nini? Maana yake una maono wewe. Wewe una maono. Unamuuliza mtu, hili tatizo limekuwepo huu mwaka wangapi? Ni mwaka wa 6 sasa. Okay. Umekuwa ukifanya nini? Mimi mtumishi, mimi Mungu tu yeye mwenyewe atakavyonisaidia. Mbinguni wanakushangaa. Mbinguni wanakushangaa. Kwa sababu mbinguni wanafanyia kazi maelekezo yako. Mbinguni wanafanyia kazi mipango yako. Ndio maana maandiko yakasema, nyie mnayoyafunga duniani ndiyo yanayofungwa mbinguni, mnayoyafungua duniani ndiyo yanayofunguliwa mbinguni. Mkinyamaza duniani, wamenyamaza mbinguni. Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo pasipo maono, wako wanaoangamia, wako wanaopotea, wako wanaoibiwa hatua zao, wako wanaoibiwa spidi zao. Kwa nini? Kwa sababu vision haipo. Hata spidi ya mtu inategemea maono aliyo nayo. Huwezi ukasema nimechelewa kama hakuna kitu unachokiwahi. Huwezi ukasema nimechelewa kama hakuna kitu unachokiwahi. Kuchelewa maana yake nini? Kuchelewa maana yake kuna time limit mbele. Kuchelewa maana yake kuna kitu ninakiwahi. Lakini kama hakuna unachokiwahi, muda wote wewe umewahi. Lakini Biblia inasema pasipokuweko na maono, maana yake watu wanaacha pia kujizuia. Maana yake ukiona hujizuii kwenye kitu chochote. Halo, Bwana asifiwe. Narudia nasema, ukiona hujizuii kwenye kitu chochote, ni wazi kwamba kesho yako imeibiwa. Ni wazi kwamba kesho yako imeibiwa. Wewe ukilala unataka ulale masaa yote. Ukila unataka ule kila kitu. Ukinywa unataka unywe kila kinywaji. Yani manake huna guidelines. Huna guidelines. Waga ninawaeleza vijana mara nyingi, ninawaambia kuna mafundisho hatutakiwi kumfundisha kijana mwenye maono. Yani binti mwenye maono hatuwezi tukamwambia usicheze na wanaume. Huwezi kumwambia hiyo sentence binti mwenye maono. Kwa sababu maono tu alionayo yanamfanya aache baadhi ya vitu. Kuna mahali yanamfanya asiende. Kuna watu yanamfanya asihusiane nao. Maono yanatengeneza discipline. Maono ambayo Mungu anakupa yanasababisha hata ya aina fulani ya marafiki usiwe nao. Kwa nini? Nina maono. Hii company hii hainipeleki ninakoenda. Hainipeleki ninakoenda. Huyu mtu ndio amekuja kwenye maisha yangu, lakini nikimzoom, watoto wa mjini wanasema, nikimzoom, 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 sioni kama tunaenda. Sioni kama tunaenda. Kwa hiyo kinachotusababisha tusiwe na ukaribu ni maono nilionayo. Ni maono nilionayo. Sio kwa sababu yeye ni mtu mbaya, ila maono nilionayo yanasababisha nisiwe karibu naye. Maono nilionayo yanasababisha nisiutumie muda mwingi kuongea naye. Kwa maono nilionayo. Na ndio maana kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema, don't feed your hunger, feed your vision.
Mtu mwenye maono hatalisha njaa alionayo, atalisha kesho yake. Kuna mahali utaenda kwa sababu tu kesho yako inakataa. Kesho yako inakataa. Kuna pesa hautazikimbilia kwa sababu kesho yako inakataa. Kuna baadhi ya vitu hutafanya kwa sababu kesho yako inakataa. Ndio maana akasema kama maono hayapo, watu wanaacha kujizuia. Kinachosababisha watu wajizuie ni maono walionayo, ndicho kinachosababisha watu wajizuie. Na ndio maana kitu cha kwanza Mungu anachowekaga ndani ya moyo wa mtu ni maono. Maono yanaweza yakakusaidia kuepuka dhambi. Kuna dhambi nyingi hutafanya kwa sababu una maono tu, kwa sababu tu una maono. Unajua kabisa hii dhambi inaharibu nilichobeba. Hii dhambi inanizuia nisiende ninakoenda. Kwa maono niliyo nayo siwezi fanya kitu. Na ndio maana Mungu kitu cha kwanza ambacho huwa anafanya, anamwekeaga mwanadamu kwanza maono, anamwekeaga mwanadamu kwanza picha ya mahali anakompeleka. Alafu ile picha aliyomwekea kule ndani ndio inaanza kuguide maisha yake. Na Roho Mtakatifu akishakaa kule ndani anaanza kumsemesha huyu mtu, hapo unakosea, hapo unaondoka kwenye reli, hapo unaondoka kwenye reli, hapo kutembea kwenye maono ni sawa na treni kutembea kwenye reli. Bwana asifiwe. Siku treni ikijifanya mjanja iondoke kwenye nini? Kwenye reli. Yaani siku treni aseme jamani, hii reli imenichosha, hii reli imenichosha, iamue kutoka kwenye reli, ndio mwisho wa safari. Ndio mwisho wa safari. Ninazungumzia nini? Picha ambayo Mungu anaipeleka ndani ya moyo wa mtu ndio inayokusababisha wewe kuanza kutembea. Kwa lazima siku zote utembee kulingana na picha iliyoko ndani yako. Siku unayoondoka kwenye hiyo vision, siku unayoondoka kwenye hiyo neema iliyoko ndani yako, ndio siku unastaki. Ndio tafsiri ya Mungu anaposema ninautangaza mwisho tangu mwanzo. Kama Mungu anakutangazia mwisho mwanzoni, maana yake anakuwekea vision. Mwanangu, unatakiwa kuelekea hapa, unatakiwa kuelekea hapa. Fanya unachokifanya, safari yako inaenda hapa. Nitakuinua hapa, nitakufanikisha hapa, nitalikuza jina lako hapa, nitakupa kibali hapa. Kwa unaanza kupambana na kile kitu ambacho Mungu amekusemesha. Unaanza kuhangaika na kitu ambacho Mungu amekusemesha mpaka siku unayokifikia. Kaangalie maono ya Yesu ni msalaba. Tunaenda sawa? Yaani maisha yake yote duniani, mwisho wa siku, hatima ya Yesu ni nini? Ni msalaba. Ndio hatima yake, ndio vision yake. Chochote anachokifanya, yeyote anayekutana naye, chochote anachokula, popote anapoenda, viwe vinampeleka kwenye nini? Kwenye msalaba. Na ndio maana unamsikia Yesu akisema sifanyi kitu chochote isipokuwa nimemsikia Baba akisema. Anapochagua wanafunzi 12, anatafuta wanafunzi anaojua kabisa wanamsaidia kufanikisha malengo yake ya nini? Ya msalaba. Roho Mtakatifu anapojua kabisa huyu mtu muda wake umefika, anamchomoa kwenye familia, anampeleka nyikani. Siku ngapi? Siku 40. Hakuna kula, hakuna kunywa. Yuko wapi? Yuko polini. Anafanya nini? Anaomba. Anaombea nini? Miaka mitatu iliyoko mbele yake. Kwa nini? Kwa sababu hiyo miaka mitatu lazima apambane kuhakikisha hatima iliyokusudiwa anaifikia. Na hatima iliyokusudiwa ni nini? Msalaba. Na ukitaka kujua ibilisi yuko kazini, cha kwanza, yani Yesu ametoka tu kwenye maombi ya siku 40, shetani anamsubiri pale, anataka kumtoa hapo hapo. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate.
Akampandisha juu ya kinara, akamwonyesha miliki yote ya ulimwengu, akamwambia ukinisujudia nitaku. Yaani anataka kumtoa kwenye reli ya asubuhi. Na kila alichomwambia Yesu alimjibu, imeandikwa, imeandikwa. Nini kilimsaidia Yesu kushinda yale majaribu? Maono. Ngoja nikuulize swali. Wewe umetoka siku 40 una njaa. Alafu anakuja adui yako anakwambia ukiwa wewe ni mwana wa Mungu badilisha hilo jiwe liwe mkate. Na una njaa na uwezo wa kulibadilisha unao. Si ningebadilisha tu hilo jiwe linakuwa mkate, naita na chai ya maziwa nafungua. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tatizo ni kwamba sitakiwi kubadilisha kwa sababu maelekezo ya kubadilisha yametoka kwa nani? Ni kweli nina njaa, lakini hili jiwe halitakuwa mkate kwa maelekezo ya shetani. Halitakuwa mkate kwa maelekezo ya shetani. Na je, kwani Mungu anataka mimi nianze sasa hivi kutafuta mkate saa hizi? Kuna watu wengi sana kwa sababu ya magumu waliokutana nayo wamebadilisha jiwe kuwa mkate. Watu wengi sana. Kwa hiyo ameondoka kabisa kwenye maono aliyopewa, ameondoka kabisa kwenye mipango aliyopewa. Yesu alikuwa mwangalifu kwenye kila kitu alichokuwa anakifanya. Kwa nini? Kwa sababu hatima yake ni msalaba. Hatima yake ni msalaba. Okay, hatima yako wewe ni nini? Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuletea hiyo picha ndani ya moyo wako. Ibilisi kitu cha kwanza atakachokifanya ni kuondoa hiyo picha. Kuondoa hiyo picha. Kwa ukiona wewe unaishi maisha ambayo hayana mipango, hayana malengo, huoni sababu ya kufunga, huoni sababu ya kuomba, huoni sababu ya kutoa sadaka, huna unachokihangaikia. Huna unachokihangaikia. Hata mbingu zikijifunua kwako, huna cha kuwaeleza. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Biblia inasema hivi, kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kufanikiwa kwa mpumbavu kutafanya nini? Kutamwangamiza. Kama hauna maono, kama hauna maono, chochote Mungu atakachokileta ni useless, hakina kazi. Kama hakuna kitu unachokihangaikia, huna kitu unachokiombea, huna kitu unachokitafuta kwa Bwana, huna kitu. Na ndio maana mwaka unapoanza lazima ujue mwaka huu nataka kuona Mungu ananisaidia kufanya nini. Mwaka huu nataka hatua zipi? Mwaka huu natamani kufika kwenye level ipi? Hii miezi 12, hizi siku 360, Mungu natamani unifungulie mlango upi ambao umefungwa kwa muda mrefu? Ni hatua ipi ninayotamani kuiendea? Ni hatua ipi ninayotamani kuiendea? Usipokuwa na hayo maono, hata Mungu akikutokea huwezi kumuelewa. Kwa sababu Mungu anakuja kwenye maono yako. Mungu anakuja kwenye maombi yako. Mungu anakuja kwenye mipango yako siku zote. Mungu anasema hivi, nitamimina maji mahali palipo na kiu. Ndivyo anapozungumza kwenye neno lake. Hapeleki maji mahali ambapo hapana nini? Hapana kiu. Ndio maana akasema anitafutaye kwa bidii ataniona. Kwa hiyo Mungu haonekani popote, haonekani ovyo tu. Anaonekana anapotafutwa. Anaonekana anapotafutwa. Okay, wewe unamtafutia nini mwaka huu? Unamtafutia nini mwaka huu? Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nilichokuwa nataka kufafanua? Nilichokuwa nataka kufafanua ni kitu hiki na kitakusaidia sana. Ukiona unaibiwa picha ya ndani, unaibiwa msukumo wa kuomba juu ya hicho kitu, ukiona unaibiwa hiyo hali, unapoteza maono, huna tarajio lolote, huna tarajio lolote. Yaani tukizungumza huu mwaka, wewe ndani ya moyo wako unatarajia nini? Huna tarajio lolote ndani ya moyo wako. Unasema mi bora uzima tu. Halo, wale wa bora uzima, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna mtu ukikutana naye anasema mi bora uhai tu.
Mi bora uzima tuangalia, mbinguni hawako na ajenda hiyo. Mbinguni hawakupi uzima ambao hauna kazi. Ndio maana akasema tawi lisilozaa, hilo tawi linatakiwa kufanya nini? Kukatwa. Mbinguni hawakupi muda wa kustarehe duniani, hawakupi huo muda. Mbinguni wanakupa muda wenye kazi, wanakupa muda wenye mipango, wanakupa muda wenye malengo, wanakupa muda ambao utakusababisha wewe uwe bize na madhabahu yao. Wanakupa muda ambao utasababisha wewe uwe bize kutafuta kwao, kutafuta maelekezo, kutafuta neema, kutafuta msaada, kutafuta nguvu. Wanakupa muda ambao utakuconnect wewe na wao. Hawakupi muda ambao hauna kazi. Kwa unakutana na mtu anasema, mi bora uhai tu, mi bora uzima tu. Yani mi cha msingi tu niishi. Cha msingi uishi kwa ajili ya nini? Na ndio maana unaposoma kwenye Yeremia sura ya 29 na ule mstari wa 11, Biblia inasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya nini? Ya amani. Ukisoma kwenye Kiingereza anasema, I know the plan I have for you. Kama Mungu mwenyewe ana mipango na wewe, wewe unashindwa nini kuwa na mipango kwa ajili ya maisha yako? Yaani Mungu ana mipango, alafu wewe huna mipango. Mungu ana malengo, wewe huna malengo. Mungu anatengeneza mpaka strategies za kukusaidia, wewe huna strategy yoyote. Kwa hiyo anapokuja kukutembelea namna hii, anakuta upo tu. Hakuna kitu kinawatia hasara mbinguni kama wanapotazama duniani wanakuta tumelala. Kwa sababu amesema tawi lisilozaa Baba analikata. Wale wanaokumbuka kifo cha Dorcas kwenye Biblia, Tabitha, si unakumbuka habari ya kifo chake? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama alikuwa anatengeneza nguo za watumishi wa Mungu. Alikuwa busy na hayo maono. Ndio kazi Mungu aliyompa. Akiamka asubuhi, yeye anawaza nguo za watumishi. Ikifika Januari anawaza nguo za watumishi. Februari anawaza nguo za watumishi. Ndio kazi Mungu aliyomwitia, ndio ajenda Mungu aliyompa. Alifika mahali anafanya hiyo kazi kwa kiwango ambacho mpaka watu wanaomzunguka wanajua kabisa, tukiwaza nguo za mitume, tukiwaza nguo za makuhani, hatuna mahali pengine pa kwenda isipokuwa kwa nani? Kwa Dorcas. Kufumba na kufumbua, akafa. Kaangalie alipokufa, Biblia inasema wale wanawake waliokuja kumuombolezea walikuwa hawaombolezi msiba, walikuwa wanaomboleza kazi. Nani ataziba pengo hili? Nani ataziba pengo hili? Hili pengo halizibiki. Hili pengo halizibiki. Kwa hiyo kilio wanacholia, maombolezo wanayoyafanya ni maombolezo ya kukata rufaa. Mungu, huwezi kumchukua huyu mtu na hujatuonyesha nani anaendelea na hii kazi. Huwezi kumwondoa huyu mtu haujatuambia haya maono yanaje. Kesho ya hii ajenda ni nini? Kesho ya huu mpango ni upi? Wakiwa wanaomboleza namna hiyo, Petro akaja. Petro alipokuja akakuta ile aina ya maombolezo yanayoendelea. Maombolezo yalikuwa ni makubwa kiasi ambacho yakamtia na yeye uchungu. Uchungu alioupata ulikuwa ni uchungu wa kulazimisha mbingu zirudishe roho ya Tabitha. Akasema nipelekeni ghorofani. Alipofika kule akamwambia Mungu, umeona mwenyewe, hatuna mtu mwingine wa kufanya hizi kazi bado. Hatuna mtu mwingine atakayekuwa na commitment kama hii bado. Hatuna mtu mwingine. Mungu ingilia kati, turudishie huyu mtu, turudishie huyu mtu, turudishie huyu mtu. Ngoja nikwambie, hivi wewe una uhakika gani kwamba huwa hawakuui kwenye ulimwengu wa roho na umerudishwa tu? Halo. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Ngoja nikwambie, hii kitu kitakusaidia. Kitakusaidia. Maadui zako huwa wanaenda kabisa wanakuua. Huwa wanaenda kabisa wanakuua. Nini kinachosababisha haufi kweli? Ni kwa sababu ya kitu kilichoko ndani yako. Mungu anapindua meza zao. Anapindua meza zao. Wale wanaofuatilia maandiko wanajua walipotaka kumuua Yusufu ikashindikana. Nini walifanya? Walichinja kondoo, wakamtoa vazi lake, wakalichanganya na damu, wakamtupa kwenye shimo. Wakaenda kwa mzee Yakobo, wakamwambiaje mzee Yakobo? Mtoto wako ameliwa na mnyama mkali, tunavyoongea ni marehemu, lakini Yusufu yupo. Kwa hiyo mzee Yakobo akaomboleza ule msiba, lakini nini walikuwa nacho kichwani? Tukishamalizana na mzee Yakobo, akakubali, aka accept, tuenda kummaliza, tuenda kummaliza. Kwa hiyo kwenye mioyo yao Yusufu amefanya nini? Amekufa. Kwenye moyo wa mzee Yakobo Yusufu amefanya nini? Amekufa. Kwa hiyo wamemaliza hiyo ajenda. Lakini kwa sababu ya maono aliyokuwa nayo, kwa sababu ya mahali alikokuwa anaelekea, pamoja na kwamba wameshamuombolezea, pamoja na kwamba wameshamfuta, pamoja na kwamba wameshamuondoa, nini kilichomwokoa Yusufu? Vision, picha iliyoko ndani yake, mahali anakoelekea, kitu alichokibeba kikapindua meza. Wanakuja wanataka kumuua. Rubeni anasema hivi, tutapata faida gani kumuua ndugu yetu? Tutapata faida gani? Hivi kinachotusaidia ni nini kummaliza? Si ni bora tukamuuza kwa wale wa Ishmaeli tukapata hata hela ya kula, tukapata hata hela ya kula. Angalia, kwa nini from nowhere kifo kinageuka kuwa uzima? From nowhere, mtu ambaye mmemwombolezea, mmemzika, bado anaendelea kuwa na uhai. Nini kinachosaidia? Maono alionayo, picha aliyoibeba, kitu kilichoko ndani yake. Sasa utaelewa kwa nini Ibilisi cha kwanza anaondoaga maono. Kwa nini cha kwanza anaondoaga picha ya Mungu ndani ya mtu, ili huyu mtu atoke kwenye reli. Akishatoka kwenye reli, kupigwa inakuwa ni halali yake. Akishatoka kwenye mfumo, kuangamizwa inakuwa ni halali yake. Kwa walishindwa kumuua, sio kwa sababu hakuwa kwenye uwezo wao. Walishindwa kumuua kwa sababu ya kitu alichokuwa amefanya nini? Amekibeba ndani. Kwa sababu ya kitu alichokuwa amekibeba ndani. Kaangalie, hata baada ya Yusufu kufika kule Misri, bado Ibilisi anatafuta kuhakikisha anamuondoa, anampoteza. Yule mama anapoanza kutamani kulala na Yusufu, ni Ibilisi anapambana Yusufu atoke kwenye nini? Atoke kwenye leli. Atoke kwenye leli. Yusufu alisema potelea kwa mbali, niko tayari kupoteza kazi, niko tayari kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, niko tayari kuhukumiwa kifungo cha maisha, niko tayari, lakini nilichokibeba ndani yangu ni kikubwa kuliko heshima ninayoweza kupewa kwenye nyumba ya mtu. Nilichokibeba ndani yangu ni kikubwa. Kwa hiyo siku zote picha iliyokuweko ndani yake ilikuwa haiwezi kuibiwa. Maono yaliyokuweko ndani yake yalikuwa hayawezi kupotezwa. Vita namba moja ambayo inakujaga kwenye maisha ya mtu ni ile picha iliyoko huku ndani inaondoka. Ukiona mtu anakata tamaa, tafsiri nyepesi ni nini? Wamemuibia vision. Ukiona mtu anavunjika moyo haraka, tafsiri yake ni nini? Wamemuibia maono. Wameondoa maono ndani. Wameondoa maono ndani yake. Kwa hiyo hata wewe ukianza kuona unakatia tamaa haraka jambo, ukiona unamkatia tamaa haraka mtoto wako, unamkatia tamaa haraka mume wako, unamkatia haraka tamaa mke wako, unakatia tamaa haraka biashara yako, unakatia tamaa haraka, maana yake nini? Maana yake kuna upinzani mkali sana kesho. Na Ibilisi anachotafuta ni kuondoa hiyo vision, kuondoa hayo macho ya kuona, usiendelee kuona, Ili ushughulikiwe haraka, ili ushughulikiwe haraka. Wakati Roho Mtakatifu anaponisemesha hivi vitu, nafika mahali namuuliza Mungu, kwa hiyo inawezekana kwenye ulimwengu wa roho ameshanipoteza. Mungu ananiambia walishakuondoa kabisa, wamekufuta. Nini kinakusababisha uendelee kuwepo? Ni kwa sababu ya kitu kilichoko ndani yako kwa ajili ya ufalme wangu. Lakini kama ni kwenye mipango yao, haupo. Kama ni kwenye ratiba zao, haupo. Kwanza wewe ni kero kwao, ni kero kwao. Kuna mtu hata ukionekana tu watu wanakutema mate, watu wanakutema mate. Kuna mtu ukionekana mahali, kuna mtu anasikia kichefuchefu, kuna mtu anasikia kichefuchefu, apendi uwepo wako, apendi. Na utashangaa mwingine ni ndugu yako, apendi tu kukuona, apendi kukusikia. Siku ukibadilisha nguo ndo unamkela kweli kweli, anaona una hela. Sasa siku hizi ana vihela hela, kwa hiyo tunakoma huku mtaani. Kila siku anabadilisha nguo. Ni umebadilisha siku moja tu. Nini inakusaidia kujua kwamba kuna shida inayoendelea kwenye ulimwengu wa roho? Okay. Kama kuna shida kubwa kiasi hicho, wewe unafanyaje kuhakikisha unajiprotect? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, nataka uelewe hiki kitu. Ukianza kuona ndani yako, ukianza kuona ndani yako unapoteza ile picha ya mahali unakoenda, unapoteza ule msukumo wa kujua unachotakiwa kufanya, unapoteza ile hali ya kung'ang'ana na Mungu juu ya kitu fulani, unapoteza ile hali ya kumwambia Mungu, natamani huu mwaka kabla haujaisha hiki kitu kitokee, natamani hiki kitu kizaliwe. Hiyo hali inapotea ndani yako. Unafika mahali unakuwa mtu wa kukata tamaa. Unafika mahali unakuwa mtu wa kusema liwalo na liwe, kama ipo ipo tu, akitaka kufanya atafanyaga tu, mimi bora uhai. Ukishaona unafika kwenye level hiyo, ujue kabisa kesho yako imekamatwa, na Mungu anakakurudishia katika jina la Yesu, akarudishe tena kesho yako. Nyanyua mkono wako kwa Bwana, sema: Bwana Yesu, jioni ya leo ninaomba unisamehe, maana inawezekana nimekata tamaa kwenye eneo ambalo umeniitia 2025. Inawezekana kabisa nimevunjika moyo, kuna maneno nimesema ya kuharibu na sio kujenga. Ee Bwana Yesu, ninarudi kwako, ile picha yako uliyoiweka ndani yangu, yale maono, ule mpango ulio nao 2025 na miaka iliyoko mbele yangu, ambao Ibilisi ameupoteza, ameuharibu, jambo lolote lililoua hayo maono ulioweka ndani yangu, leo kwa damu ya Yesu narudisha hayo maono. Kwa damu ya Yesu narudisha hiyo neema. Kwa damu ya Yesu narudisha hiyo nguvu. Kwa damu ya Yesu narudisha hicho kipawa. Kwa damu ya Yesu narudisha hizo hatua. Kwa damu ya Yesu, maneno yaliyosemwa mahali popote waliponifuta, waliponiondoa kwenye hiyo nafasi, leo kwa damu ya Yesu narudi kwenye hiyo nafasi. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninarudisha macho yangu ya roho yaone tena, masikio yangu ya roho yasikie tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za giza, achia hatua zangu, achia hatua zangu, achia hatua zangu, achia hatua zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za uchawi, achia jina langu, achia nafasi yangu kwa jina la Yesu. Ninarudi kwenye nafasi, kwenye kibali, kwenye jina, ninarudi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea, Mwambie Bwana, ninarudi kwenye nafasi, ninarudi kwenye nafasi ulionipa, ninarudi kwenye nafasi ulionipa, ninarejesha mipango, ninarejesha malengo, ninarejesha ile picha uliyoweka ndani yangu ambayo imeibiwa, imekamata, imezuiwa na madhabahu za adui. Ile neema uliyoweka ndani yangu juu ya mwaka huu, juu ya mwaka huu, juu ya mwaka huu, ninairejesha. Narudisha vipawa vilivyozuiwa, narudisha karama, narudisha huo utukufu ulioondolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninamleta binti huyu aliyekatia tamaa swala la kuolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hayo maono yakaonekane tena ndani yake. Ninarejesha hiyo nguvu, narejesha huo utukufu ndani yake, ninarudisha hayo maono. Haijalishi waliomuumiza, haijalishi waliomkatisha tamaa. Huyu kijana aliyepoteza maono ya kuoa kwa sababu ya misukosuko aliyokutana nayo, narejesha hayo maono ndani yake. Huyu aliyepoteza uhakika wa kupata mtoto, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninarejesha hiyo vision, ninarejesha hayo maono. Huyu aliyepoteza hayo maono ya kupata ajira, narejesha hayo maono, narejesha huo msukumo ndani yake. Huyu aliyepoteza uhakika juu ya mtoto wake, reposeke renderebosaka, ninarejesha hiyo picha, narejesha hayo maono, narejesha hiyo nguvu, narejesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea, mwambie Bwana, rejesha ndani yangu hicho kilichoibiwa, hicho kilichozuiwa, hicho kilichokamatwa. Ramoseke renderebosaka rapakorobosaka, hayo maono yaliyoibiwa juu ya hiyo ofisi, juu ya hiyo biashara, juu ya hiyo familia, hayo macho yaliyozuiwa asione tena, Bwana akaachilie neema ya kuona tena. Hayo masikio yaliyozuiwa yasisikie tena, Bwana akaachilie neema ya kusikia tena.